Watu wengi walikuwa wanasubiri sana kauli ya Manara kuhusiana na kile ambacho kimetokea juu yake yeye na aliyekuwa mke wake Zailisa. Watu wengi wakawa wanampigia sana simu Manara, hata sisi tulijaribu ili tuweze kusikia nini atakiongea. Hatimaye Manara ametoa tamko lake kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na hiki ambacho kimetokea na kimeendelea, ambapo Manara amesema ya kwamba waandishi wa habari msihangaike kunitafuta na kunipigia. Jibu langu kwa hili lililotokea ni lile lile moja, no comment kwa sasa. Nimeamua kukaa kimya ili muda sahihi uje kuongea wenyewe. Nawapenda sana wanahabari wenzangu na mnajua mnayo haki ya kusikia ya upande wa pili, lakini kwa heshima kubwa nawaomba mnielewe msimamo wangu huu. Content hii ubora wake ni ukimya wangu zaidi ya kile nilichoandika juzi. Hope mtanielewa my colleagues. Jumaa Karim waja wa Manani, alafu akaweka mikono ya kushukuru. Hicho ndicho ambacho ameamua kukishare Haji Manara, akionyesha kwamba hayuko tayari kuzungumzia lolote. Lakini ukiachana na Manara kuposti hivyo mtandaoni, watu wamekuja wakiwa na mitazamo tofauti. Shamsa Ford yalikuja akamwambia Manara kwamba inawezekana una matatizo yako ambayo hatuyajui, maana ndoa ina mambo mengi, lakini mimi naongelea mambo tunayoyaona kwa macho. Una moyo safi, wewe si mwanaume mchoyo, ndo maana ukiwa na mwanamke unampa thamani kubwa mpaka watu watamjua. Mwisho wa siku inamsaidia mwanamke kupata kazi nyingi sehemu tofauti. Kaka yangu usichoke kuoa, maana pia zinaa ni dhambi. Ipo siku Mungu atakupa mwanamke wa ndoto zako na mtazikana inshallah. Hakuna mtu anayependa kuoa na kuacha, kila siku ni mitihani tu. Pole kaka yangu kwa yote. Shamsa baada ya kumwambia Manara hivyo, Manara akaja akasema amin my sister, inshallah tuombe mema na kukumbushana. Asante sana.